Update ya Shingo TV. Jana kulikuwa na mchezo kati ya Rivers United na Yanga. Yanga iliweza kupata ushindi wa mabao 2, mabao ya Fiston Kalala Mayele. Hapa nipo na mwanachama wa klabu ya Young African Mboto, tunaenda kuzungumza jinsi gani mchezo binafsi ameuonaje, mchezo ulikuwa wa aina gani, tunaenda kuzungumza. Kaka, habari za uzima?
Bana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Jana kulikuwa na mchezo wa robo fainali kati ya Rivers United pamoja na Yanga. Kwa upande wako wewe, mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ni mchezo ulikuwa mzuri. Ni mchezo ambao ulikuwa tulifanya makosa machache machache na nini, lakini mchezo ulikuwa mzuri, haukuwa mgumu sana tofauti na Rivers wale wa kipindi kile. Lakini vile vile hata kipindi kile pia walitutoa kwa fitna vile vile, kwa sababu wanajua uwezo wa Yanga, wakajaribu kusema kina Juma, nafikiri kina Juma Shaban, kina nani, kwamba ni wachezaji wana corona. Waliwatangazia wachezaji wetu kama wanne watano hivi wana corona na nini na hawakucheza, yani walitutoa mchezoni. Lakini pia safari hii vile vile walituchukulia gari mbovu wakatuwekea pale. Ni hali ambayo ya kututoa pia mchezoni. Inawezekana pia kwenye hili ni kututoa mchezoni, lakini pia unaweza kuta hawana huo uwezo. Kwa hiyo sitaki kuwalaumu sana, unaweza kuta uwezo wao ndio ulipofikia pale. Lakini mwisho wa siku ni kwamba viongozi sisi wanatakiwa sasa wawe wanajaribu kuwa wanatoka before match, viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga, kama tunaenda kucheza mechi za kimataifa basi wawe viongozi wanatoka, wanasafiri, wanaanza kutoka, wanaenda. Mimi niliwahi kumuona yule dada Babra alikuwa anatoka kipindi fulani. Babra alikuwa anatoka anaenda anatembelea sehemu, ambacho hichi kitu walikuwa wanafanya kina Nyange Kaburu. Kina Nyange hata kama kwenye hizi mechi mechi tu za kawaida hizi za ndani ya ligi na nini, pia walikuwa wanatoka. Ni viongozi fulani ambao unaweza ukiwafikiria kwa haraka haraka kina Nyange Kaburu, unaweza ukawaona kama watu fulani ambao hawakuwa na kitu cha kufanya, lakini wanacho cha kufanya. Viongozi hawa wanatakiwa sasa kujifunza kwenye hili kutoka. Tuna balozi zetu sisi kwenye nchi tunazokwenda, tuende tukazungumze na balozi zetu tu, watu saidie tuwe tunaweza kupata tunafikia sehemu nzuri yeah.
Ushindi wa jana imetokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa kikosi cha Yanga au labda tu kwa sababu ya ubora wa kikosi kizima kwa ujumla Yanga?
Umetokana na uwezo wa kocha yeah. Kocha uwezo wake ndio umepelekea sisi tumekuwa pale.
Tegemea kupata magoli yale mawili.
Mimi sikuwa na fikra ya kushinda goli mbili. Mimi nilikuwa nasema, na hata watu ambao niliwahi kuzungumza nao nikasema, timu zetu zinatakiwa tuhakikishe tutakapokuwa ugenini tusifungwe zaidi ya mbili, yani tusifungwe zaidi ya mbili tu, tushinde au tu draw, ama tukifungwa wasituzidi mbili, kwa sababu sasa hivi kwa uwezo wetu sisi timu zetu za Tanzania tuna uwezo wa kufanya kitu ndani ya nchi yetu, na tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kikapelekea ukubwa zaidi na kuwafanya hata watu wengine washindwe ku.
Watu wamesikika na wakisema kwamba Rivers United ni miongoni mwa timu ambayo ilikuwa dhaifu. Kwa hiyo nyie kushinda kwenu jana kutokana na udhaifu wa timu ya Rivers United, na hata kipindi inatangazwa taarifa kwamba Yanga waenda kukutana na Rivers United, viongozi wa Yanga kama vile walifurahia kile ambacho walichokifurahia, na ndio hicho ambacho kilichotokea. Unaiona Yanga kufika nusu fainali baada ya kufunga jana Rivers United?
Kwanza mi nakiri kwamba wale jamaa ni dhaifu, na unajua wewe mweusi, lakini ukikaa na mimi, mimi mweupe kwako, mimi mweusi kwako. Kwa mimi ni mweusi, lakini nikikaa na wewe mimi ni mweupe. Lakini mimi kuna mtu nikikaa naye mimi mweusi kwangu, yaani huyo mtu yeye ni mweupe, huyo mtu akikaa na mtu fulani yeye ni hivyo, yani wanakwenda kila mtu ana mtu wake, yani kila mtu na mtu wake. Tafsiri yake ni kwamba wale dhaifu, lakini ujue kwamba udhaifu wamekutana na nani? Wamekutana na Yanga. Ubora wa Yanga ndio maana unawafanya wale wawe dhaifu. Wale jamaa wamecheza na Wydad Casablanca, wale jamaa wamecheza sijui na timu nyingi, kuna orodha fulani ambayo iko pale, wamecheza nao, wamewafunga goli nyingi, wengine mbili, wengine tatu, wengine ngapi. Kila mtu pale ule uwanja wa nyumbani kwao hawajawahi kufungwa, lakini wamekuja kukutana na Yanga na wanaijua Yanga, ndio maana wameweza kuifanyia fitna za kuhakikisha kwamba wanaweza kuitoa mchezoni.
Ndio maana kila wanapokutana, hata tukipangiwa tena mwakani, wale jamaa bado watapambana kuhakikisha wanatutoa mchezoni tena. Kwa hiyo wale jamaa ni dhaifu kwa Yanga tu, sio dhaifu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu na mtu wewe.
Jana kipindi mpira unaanza, kocha Nabi alianza na fullback wa tano huku nyuma kwa lengo la kwamba alienda kwa ajili ya kwenda kuzuia, lakini baada sasa kuwasoma Rivers United akagundua hii ni timu ambayo haina madhara yoyote. Nyie kwa upande wenu, kukosekana kwa kipindi cha kwanza Khalid Aucho, mliona sehemu ambayo Yanga itaenda kustruggle kupata matokeo?
Uzuri wa Yanga kila mchezaji yuko vizuri. Yaani kila mchezaji yuko vizuri na mpaka hata sisi mashabiki pia tuko vizuri. Ukitutazama hata mshabiki mmoja mmoja, yani ukituchukua shabiki mmoja mmoja, bado sio wenyewe tuko vizuri sana. Mimi nafikiri mpira nimeacha kucheza muda mrefu sana. Lakini pia nafikiri ukiniweka pale lakini nikapata maelekezo vizuri ya kocha nitafanya vizuri. Mimi nimecheza namba 2, nimecheza namba 3, nimecheza namba 5, nimecheza namba 4.
Niambie, namba 2 ulikuwa unapanda na kushuka.
Yaani mimi kwa waliowahi kucheza na mimi kipindi tuko Temeke Squad, Buriaga pale, wanaojua hilo. Mimi nimecheza kwenye uwanja wa Mwembe Yanga pale enzi hizo, enzi ambazo makombe hayafikagi nusu fainali. Yaani makombe yanaishiaga kwenye robo au juu kidogo, watu wanapigana pigana mapanga, na mimi nimecheza mpira huo. Nimecheza namba 2, nimecheza namba 3, nimecheza namba 4, nimecheza namba 5. Yaani hizi nafasi za hapa nyuma kasoro kipa. Namba 6 siwezi, namba 8 siwezi, namba 9 siwezi. Mimi ukiniweka mbele nifunge sijui kufunga. Lakini ukiniweka nizuie, mimi nazuia tena nakaba vizuri. Mimi nakukaba alafu nakutoa hadi mchezoni.
Mchezo wa marudiano tarehe 30, Yanga anakuja kucheza na Rivers United. Unadhani ile safari ya Yanga sasa kufika nusu finali na kuchukua kombe unaiona?
Yaani unajua wachezaji wetu ndio wamekosea. Kwa sababu makubaliano na uongozi wa Yanga ni mengine kabisa. Budget ambayo aliipanga Gharib wa GSM pamoja na Engineer Hersi ni Yanga, wachezaji wahakikishe Yanga inafika group stage. Bas, haya mengine ni vihelehele tu kwamba wachezaji kuweza kufika mpaka robo finali, kuingia nusu finali, huku kwengine ni mambo tu, yani ni kama vionjo. Unajua unapopika chakula na nini, wauza chips kuna muda wakitaka kugeuza ile zege wanarushaga juu, wanaifanyaga hivi, zile mbwembwe tu. Lakini kiukweli nikirudi kwenye swali lako la tarehe 30 kutoboa kwenda nusu finali, mechi bado ngumu. Lazima kwanza tukubali mechi bado ngumu. Rivers sio timu mbovu sana, ingawa tu wamekutana na wazuri sana. Kwamba Yanga uwezekano wa kwenda nusu finali tuna hadi sasa tuna asilimia 82.35, 82.5 ndio ya kuweza kwenda nusu finali. Hizi zingine zilizobakia ndio kidogo ndio ambazo tunataka tukapambane pambane na nini. Kwa hiyo najua tukiwepo hapa uwanjani kwetu, washangiliaji tukiwepo wa kutosha, na sasa hivi tumekuja na ile staili ya kuwasha tochi. Yaani Rivers watatafuta kwa kupenya na watatuambia vizuri zile goli mbili waliwezaje kuzuia mpaka tupate mbili. Kwa hiyo bado mechi ni ngumu, ingawa haina ugumu wa kihivyo kwamba nusu fainali ninaiona, lakini pia huku kwengine mimi naomba wachezaji wasije wakamkosea Gharib, kwa sababu anaweza akamwambia mimi sitaki tena kufanya chochote, sitoi tena pesa kwa sababu nakiwapa maelekezo haya hamtaki kusikiliza. Nawaambia muishie group stage, nyinyi hamtaki, mnataka kwenda mpaka robo, mnaingia nusu, mwisho wa siku watakuja kuchukua kombe hao. Kama siara masiara namna hii wachezaji.
Huoni labda ikichukua kombe Yanga ndio itakuwa ubora zaidi umeongezeka?
Ubora utaongezeka, lakini watamkwaza tajiri, kwa sababu babako anakwambia kabisa kwamba ukicheza ishia kwenye geti pale, wewe unavuka lile geti, uone kwamba ukienda kule nje alafu kule ukaenda ukafanya hivi, kweli umeenda kupigana na mtoto wa mtu ukampiga, umempasua, kweli umempasua, baba atakusema kweli umeshinda pambano, lakini atauliza kwamba je, ungeshindwa? Kwa hiyo ina maana kitendo cha wachezaji kuweza kufika hii hatua pia mimi nawapongeza, lakini pia nawalaumu kidogo kwa sababu hapa sipo, kwa sababu mwakani ndio waliambiwa wafike robo finali, mwaka unaofuata waingie nusu finali, mwaka unaofuata waingie finali lakini wasichukue kombe, mwaka unaofuata waingie finali na wachukue kombe, alafu ndo wachukue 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 wachukue, yani inakwenda ile wachukue wachukue wachukue. Nafikiri Twanga Pepeta kama wakisikia hii nani wanaweza wakaiweka kwenye rap yao ile kwamba wachukue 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 wachukue. Sisi.